Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Ezra Ramadhani.
Shabiki wa Yanga, tuambie leo mna mechi dhidi ya Bamako, marudio ya shirikisho. Unaongeleaje mechi, pia mmejipangaje mashabiki?
Tunajua kwamba ni mechi ya pressure, ni mechi ngumu, lakini vyovyote itakavyokuwa lazima tuchukue ushindi kwa sababu tulicheza nao kwa mara ya kwanza kwao na tuliweza kutoa draw, lakini draw yenyewe ambayo tulitoa ilitokana tu na hali ya uzembe fulani uliofanyika upande wa ulinzi, lakini kwa mpira tulioucheza inaonyesha kabisa kwamba kama tulikuwa ugenini na tulicheza mpira mkubwa namna ile, basi hii safari tunapocheza nyumbani kwetu, wametukuta nyumbani, lazima tuwapige goli, lazima tuwafunge magoli zaidi ya matatu.
Timu nyingi za kibongo mnaongelea kwa Mkapa hatoki mtu, lakini siku zinavyoenda inakuwa tofauti. Ili unaliongeleaje?
Sisi hatujawahi kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini sisi tunachosema ni kwamba ni lazima tushinde. Ushindi ni muhimu, ushindi wetu wa leo ni muhimu, pointi tatu za leo ni muhimu na ni lazima tushinde. Na nikiangalia kikosi tulichonacho, tuna kikosi kizuri, ni kazi ya kocha tu kupanga kikosi kizuri ambacho kinaweza kutupa matokeo mapema. Tumalize mechi mapema kipindi cha kwanza, alafu baada ya hapo tufanye kazi nzuri ya kusubiri timu nyingine itakayokuja.
Kwa ushindi leo ni wa goli ngapi?
Nafikiri tukiwafunga goli chache tunaweza tukawafunga goli tatu. Hizo ni goli chache.
Watu gani leo wanaweza wakachungulia nyavu ambao leo unajua fulani leo na uhakika lazima ampige achungulie nyavu?
Unajua sisi tunapocheza timu kama Yanga, mtu anayeangaliwa sana mara nyingi huwa ni Mayele. Lakini kwa upande wangu mimi ninajua kabisa kwamba mtu atakayefunga mechi ya leo anaweza akafunga Musonda atafunga, lakini pia kuna beki kati ya mabeki wanaocheza nyuma atafunga, lakini pia kuna huyu dogo huyu Clement Mzize naye anaweza akafunga.
Kwa hiyo 3-0 leo.
Leo anapigwa 3-0 mtu.
Lakini jana mpinzani wenu pia ameweza kushinda, unaongeleaje ushindi wake? Pia anajisogeza kwenye hatua nzuri ya kufuzu robo finali,
Mimi tangu mwanzo nimekuwa nikiwaambia watu kwamba mechi za Simba ambazo atacheza kwa Mkapa anaweza akashinda zote. Anaweza akashinda dhidi ya Horoya, atashinda Vipers kwanza, niliwaambia atashinda Vipers, atafungwa nje ndani, alafu Horoya atakuja hapo watafungwa, alafu baada ya hapo Simba watakwenda kucheza na Raja Casablanca, atafungwa na Raja Casablanca. Kwa hiyo mechi zake tatu akishinda ana point 9, kwa hiyo atakuwa ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo pale anakwenda robo finali na uhakika wa kufuzu.
ana uhakika wa kufuzu.
Na mimi nachojua kwamba cha msingi anachotakiwa kukifanya sasa hivi Simba ni kukaza mechi ya Horoya aishinde. Akishinda tu basi mechi ya Horoya atakuwa amemaliza mchezo.
Basi mwanangu, sisi tunashukuru, tunawatakia kila laheri. Tunajua game ni saa 1 jioni.
Asante sana, na mimi nashukuru. Bila shaka tunaiombea Yanga kwa sababu inawakilisha taifa.
Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.
Asante sana.